Bila shaka basi wadia wakati wa pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Madu Mandala, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nianzie katika eneo la inaitwa Kakemer kule Teso. Watu wa Teso mpo? Taulela, nikikumbuka Teso wimbo huna niingia sana, naam, naukumbuka zaidi. Nikawa basi eneo hilo kuna jamaa mmoja wa eneo hili, Polo mmoja wa eneo hili, hakuwa na jingine ila kufuata amri ya mama yake ya kutafuta mke mwingine haraka iwezekanavyo. Huyu ni mwanaume ambaye alienda akapata mwanadada fulani, wakakuwa na katika uchumba kidogo, na akaamua kumuoa. Alipopeleka pale nyumbani, of course akaamua aishi pamoja, ile come we stay. Alipompeleka nyumbani kwa mamake, hata hakuwa amekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mama akasema huyu sitaki. Tafute mwingine, huyu siwezi ishi naye. Yaani ni kama najiuliza, wewe mke ni wako ama ni wa familia? Mke ni wako ama ni wa mamako? Maana mama aliposema sitaki huyu, jamaa anasema hakuwa na lingine la kufanya ila kwenda sokoni tena kusema mama amekataa. Na sasa sijui aliambiaje huyu mwanadada, mami amekukataa, kwa hivyo wewe jikate kubwa kubwa, kanyaga kubwa kubwa, rudi kwenu. Really? Watu Teso, ni hivyo ndio mambo yalivyo. Mama akiongea ni final. Hai. Okay, ulimwengu huu una mambo siku hizi. Naam. Ukitafakari kuhusu hayo ya ulimwengu huu, ambapo basi ilibidi jamaa rudi sokoni kutafuta ati anatafuta mke mwingine. Surely. Surely. Haya. Si basi wangeshauriana kabla basi amuoe, angalau amwambie huyu hapana. Ndiye akioa anafanya uamuzi wa mwisho na mambo yanakuwa ni sawa. Sasa utaoa ngapi ukikatazwa? Naam. Nikitoka kule nikaenda eneo la Umoja hapa jijini Nairobi. Umoja hapa jijini Nairobi, kuna jamaa mmoja hapa wa hapa Umoja alijuta baada ya kutemwa na kidosho aliyemlipia karo kwa muda mwaka mmoja. Yasemekana kwamba wawili hao walikutana na msichana huyu alikuwa bado ako katika mwaka wake wa mwisho chuoni. Na akafika mahali jamaa akakubali masharti. Dada akamwambia, ili niolewe nawe, unajua imebaki mwaka mmoja na wazazi wangu wakijua kwamba na date na nimefika mahali pia wanalemewa na karo, labda unilipia alafu nimalize haraka haraka tuoane. Jamaa akasema kwani iko nini? Akakubali, akamlipia karo ya chuo mwaka mzima. Baada ya kumlipia karo ya chuo mwaka mzima, dada akishamaliza hivi sasa ameanza kujipanga kwa maisha, ameanza kutulia, akamwambia mwanaume fanya hivi, wewe jisort, kwa mwanaume wewe jipange, mimi hata ni kunisaidia tu unanisaidia. Akiwa wewe ni utadu. Yaani baada ya kumlipia karo ya shule, na ndipo sasa wanakuambia don't assume the roles of a husband or a wife before wakati wako ufike, la sivyo utavunjwa moyo bure. Ujamaa sasa akabaki kulia kilio cha kwikwi peke yake. Naam, na nikimalizia pale eneo la Angorom kule eneo la Angorom, kwa eneo la kule wanasema vipi? Kule Angorom anasema kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa alikatiza uhusiano wake na wakwe zake akidai kwamba wanamsinya kumwomba pesa kila wakati, kila mwezi, yani ni kama wanalipwa salary. Jamaa anasema hapana. Kwa hivyo akaamua kwa blacklist kwa simu. Si ni wakwe zako, hao ndio walikuzalia mke, lakini je, ni kazi unawafanyia? Si mahali walitisha ukawapatia. Sasa salary ya kila mwezi nayo ni so. Huyu jamaa alikuwa sawa kwa blacklist ama angekuwa ni wewe ungedu? Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, zidi kutafakari zaidi. Mungu akutende wema asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, ka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Subscribe. Haya.